Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Gold Sound Music. Kuna watu wengi wanajiuliza namna gani ambavyo producer wakubwa wanapiga beat zao na zikawa zina sound perfect. Leo nimefanya sampling kidogo, japokuwa sija sample the way vile ambavyo ina sound beat yenyewe, ila nime sample the way project, yani kuna material mengi nimeyatoa kwenye hiyo project. Kwa sikufikiria kuhusu melody, sikufikiria kuhusu intro, bali nilifikiria kubadilisha badilisha instrument sound like jinsi vile mimi ambavyo nataka, lakini kwenye moja na mbili kila kitu ambacho yeye alikuwa amekifanya. So nilichukua project ya Rayvanny ambayo inaitwa I Miss You. Nitafuta code kwanza, tusikize beat jinsi ambavyo ina sound, alafu tuangalie code ilipigwa kwenye code gani. So beat ina sound kama hivi, kama hivi. Hivi bado na hasira, bado nanichukia, hivi bado na kinyongo, moyo wako ulishazila, bado naninunia. Yeah, beat ina sound kama hivyo, simple beat ina sound perfect. Hii beat ilipigwa kwenye tempo ya 90, kwa kama kuna mtu mwingine anahitaji kuisample basi ajue kwamba ilipigwa kwenye tempo ya 90. So nilianza na chord progression, nilitumia plugin ambayo inaitwa Kontakt kwenye kodi yangu, nikaweka piano ambayo inaitwa Motif Piano, nikapiga chord ambayo ina sound kama hivi. Yeah, amazing chords. Na piano yenyewe ina sound perfect. Nikaja kupiga rhythm ya kwanza ambayo ina sound hivi. Hii ni pia ninavuta. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa rhythm ya kwanza kwenye hii chords ambayo niliipiga. Ikaja kupigwa ile top melody ambayo inatambulisha beat ambayo pia ni guitar, nilitoa kwenye Nexus ya kwenye XP guitar, ni Nylon Clean Guitar 1 ambayo pia ina sound kama hivi. Ya, hii guitar imekuwa kama ni moyo wa beat ya Rayvanny. So ukipiga perfect, ukipiga clear zaidi, ndio jinsi ambavyo utakuwa umesample zaidi hiyo beat ya Rayvanny. So nikaja kupiga pads pia kwenye beat ya Rayvanny. Siwezi kuficha, pad ilibeba sana mziki au tuseme I mean ile project pad ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya ile project ukisikiliza. So ukipata pad pia ambayo ina sound perfect, beat yako itakuwa ina sound perfect zaidi. So pad yangu ina sound hivi. Yeah, so pad ambayo ina sound kama ya kule, na ni pad ambayo huku pia nimeipiga kavu. Nimeitoa kwenye plugin ya ndani ya FL ambayo ni Toxic. Nimeenda kwenye pad nikachukua Angel Voice. So nikaja kupiga kitu kingine ambacho ni flute. Nilitoa kwenye Pureit mara mbili. Pureit ya kwanza ina sound kama hivi. Pureit ya kwanza. Yeah, I mean, na Pureit ya pili pia ina sound kama hivi. Pia ni nice, ni flute, yeah, ni flute, sema ni flute tofauti, pia ina sound hivi. Zikiungwa zote, yeah, zinatengeneza emotion fulani hivi, kitu ambacho hakijamixiwa lakini kinatengeneza emotion fulani hivi. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho I mean nikitoka kwenye Nexus, pia ni XP guitar ambayo ina sound.
No, hii nimeshaionyesha. I mean ni hii hapa inayofuata. Pia kuna flute mbili hapa. Flute ya kwanza nimeitoa kwenye min z, aka nika plugin fulani hivi kana flute kibao. Kwa kama utakahitaji unaweza kwa comment hapo. So nisiwe na maneno mengi. Kana sound hivi. Ya, kuna namna zilipishana na sound hii na RAYVANNY, ila ya pili ni flute pia ni hii hapa pia, ukitaka unaweza kaicheki ina sound hivi. Ya, nikicombine zote mbili zinakuwa zina sound like. Ya, ile flute ya kwanza inapata punch na inakuwa imejaa kidogo. Nikaja kupiga row nyingine ya ile beat ya RAYVANNY ambayo pia nahisi wengi mnaweza mkapiga, ni drums. Nilianza na kiki, ni simple drums. Nilianza na kiki 4 step, kiki na sound kama hivi. Yeah, 4 step tu, hamna shida. Nikaja kupiga snare ya kwanza. Cha, cha, cha. Simple. Snare ya pili ili ijae. Wow. Nikaja kupiga tu na ka hi-hat. Yeah, like that. So ni simple sana, simple simple. Ni row ya pili. Nikaja kupiga kitu kingine kwenye beat ya RAYVANNY ambacho inabidi upige kama jinsi ambavyo kilikuwa kina sound. Hii ni bass. Yeah, pia ziko mbili. Kuna bass ya kwenye FL Studio ambayo ni 3X Ox, na pia kuna bass kutoka kwenye Purity. Yeah, kwenye Purity so bass, no. Kwenye Purity ni strings, bass imepigwa moja. Kwa hiyo tutasikiliza bass ina sound ije. Bass kama bass ina sound kama hivi. Yeah, kama hivyo. Bass nimeiwekea distortion, ndio maana unaona iko na punch ya kutosha. Nimewekea sound good, pia nimeweka kiwango cha chini kabisa. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho mimi nimekiongeza mimi kama mimi, ambacho kinaleta emotion kwenye beats, kina sound. Yeah. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Sina cha ziada mpaka hapo. Kwa wale ambao wanahitaji plugin, sample and materials, presets, sijui nini, mnaweza mkanicheck kupitia namba yangu ya simu 0685976742. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Tusikize beat jinsi ambavyo ina sound mwanzo mpaka mwisho, alafu tujue namna gani ambavyo ina sound. Je, ina sound perfect? Yeah, tusikilize na kwenye bass section. Yeah, toa comment yako hapo chini kama beat ina sound perfect ama la. Naitwa Black Star.